بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Shawwal mwaka 1444، katika darsa ya kitabu Hadith al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na mlango wa 16, dhammu al-ghibati wan-namimati was-sukhriya, na tulifikia maneno ya musannif hafidhahu Allah ta'ala. قال: إن من يؤذي المسلمين ويتعرض لهم بأنواع الأذى فإن حسناته وطاعاته وعباداته تنتقل من ميزان حسناته إلى ميزان حسناتهم. Hakika yule anayewaudhi Waislamu ikawa awafikishia Waislamu aina mbalimbali za udhia, basi mema yake anayoyafanya mtu huyo na aina mbalimbali ya taa anazozifanya na ibada anazozifanya zitaondoka katika mizani ya mema yake kwenda kwenye mizani ya mema ya wale aliyowadhulumu na kuwaudhi. ولنتأمل في هذا ما خرجه مسلم في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tuzingatie hadithi hii. Mtume صلى الله عليه وسلم asema: atadruna mal muflis? Awauliza masahaba, je, mwamjua yule aliyefilisika? Qalu al-muflisu fina man la dirham lahu wala mataa. Sema aliyefilisika kwetu sisi ni yule ambaye hana chochote katika dunia, hana mali, hana chochote. Huyo muflis amfilisika. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia: إن المفلس من أمتي يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, hakika aliyefilisika katika umma wangu ni yule atakayekuja siku ya kiyama akiwa na swala, bimaana ameswali swala zake kama kawaida, alikuwa hakosi swala, na kadhalika somo zake za Ramadhani azifunga vizuri, pengine afunge na sunna, kadhalika zaka yutoa, lakini kuna matatizo ambayo alikuwa akiyafanya. Wayati qad shatama hadha, atakuja siku hiyo akiwa amemtusi huyu, waqadhafa hadha, na akamtupia tuhma ya qadhf huyu, fulani amefanya uchafu, wa akala mala hadha, na amekula mali ya huyu. La, kila aina ya dhulma zifanye. Wasafaka dama hadha, na damu ya huyu akaimwaga, bimaana ameua. Wa daraba hadha, na akampiga huyu kwa dhulma. Fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, kwa kila aliyemdhulumu katika wale waliowadhulumu atalipwa katika mema ya yule bwana huyu, atapewa katika mema yake, huyu atapewa katika mema yake. Fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi, Ikiwa yale mema yake yataisha na bado hajawalipa wale wanaomdai kile ambacho kiko juu yake, ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar, yatachukuliwa katika maovu ya wale aliowadhulumu kisha yapunguzwe apewe yeye, kisha na yeye atumbukizwe ndani ya moto wa Jahannam. Wakati amekuja mwanzo anaswala, anasomu, anazaka, ana ibada aina mbalimbali, lakini mwisho wake ndio huu, muflis. Fayambaghi an yatanabbaha almuslimu wa an la yu'jibannahu fi shakhsin hay'atuhu au dhahiru a'malihi idha kana ma'rufan bil adha lin-nasi wal 'udwan wal-dhulm wal-baghi. Yampasa muislamu atanabahi sana na hili jambo, wala asifurahishwe na kustaajabishwa na haia ya mtu, dhahiri ya mtu vile alivyo na matendo yake, ikiwa ajulikana kwa kuwaudhi watu na kuwafanyia uadui watu na kuwadhulumu watu. روى الإمام ابن المبارك في كتابه الزهد والبيهقي في الشعب أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قام في الناس خطيبا وقال: لا يعجبنكم من رجل طنطنته، ولكنه من أدى الأمانة وكف عن أعراض الناس فهو الرجل. عمر رضي الله عنه siku moja alisimama akiwa khatibu, akawaambia watu, msifurahishwe na maneno mengi ya mtu, lakini mwenye kutekeleza amana na kujizuia kutokamana na kuingilia heshima za watu, basi huyo ndiyo mwanamume wa kisawasawa. Naam, hadhihi hiya ar-rujula biabha suwariha wa ajmali hulaliha. Huu ndiyo uume katika sura yake iliyo mzuri kabisa, pambo lililozuri kabisa. An yakuna ar-rajulu muaddiyan ma alayhi, au yule mtu atekeleze ile amana iliyo juu yake vile itakavyokuwa, maadamu ni amana juu yake, awe ataitekeleza ile amana kama inavyopaswa kutekelezwa. Ikiwa ni kazi amepewa aifanye, aitekeleza kwa uaminifu. Ikiwa ni jukumu amepewa, alitekeleza lile jukumu kwa uaminifu, so jukumu juu yake kulitekeleza. Wa an yakuna kaffan lisanahu wa yadahu an adha al-akharin, na awe ni mwenye kuzuia ulimi wake na mkono wake kutokamana na kuwaudhi wengine. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, huu ndiyo muislamu aliyekamilika imani yake, yule ambaye waislamu wamesalimika kutokamana na udhia yake, kutokamana na ulimi wake na mkono wake. Qala wa jami'u ma taqaddama dakhilun fi adh-dhulmi alladhi harramahu Allah ala ibadihi, na yote tuliyotangulia kuyataja, alghiba wan-namima was-sukhriya, haya yote haya yaingia katika ile dhulma aliyoikataza Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yote ni dhulma. يقول الله تعالى في الحديث القدسي: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Allah subhanahu wa ta'ala sema, enyi waja wangu, mimi nimeijalia mwenyewe takarruman wa fadlan kuwa dhulma ni haramu juu ya nafsi yangu, na nimeijalia dhulma baina yenu kuwa ni haramu, basi msidhulumiane. Haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hadith qudsi, msidhulumiane. Leo dhulma imekuwa ni kitu cha sahali sana. Wallahi, aweza kuwa mwenzako mumekaa na yeye, mmeishi na yeye, mmekulia na yeye, akapewa cheo tu, kwa mfano cha kiserikali, aweza kukudhulumu ukashangaa, ah, pia mimi wewe Dhulma imekuwa ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu tu mtu labda pengine ameingia katika nafasi ya kuwa hatoulizwa akikufanya chochote, basi aona nsahali, kesho kuna hisabu kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hawajali bwana. Kuna watu wajisahau, wallahi mtu aweza kupewa cheo kidogo tu akapewa mtihani nacho tu, ikawa kama kichwa cha kuku kimevishwa kilemba. Mtihani kweli kweli, kidogo tu atatafuta kila njia awadhulumu wenzake, dhulm. Ama akapewa tu ule ujana tu, kawa na ule ujana na nguvu kidogo hivi, hana kazi ya kufanya, yeye ni kubeba kipanga, ongoje mtu apite ampige kipanga, ajui anacho maana, akishammaliza pekisha alikuwa hana kumbe, lakini shammaliza atwende. Ah, wewe waona ya mambo yatapita tu hivi hivi, umemwaga damu ya mtu itapita tu hivi hivi, haina chochote. Ah, kuna kesi kubwa kule mbele, mbele ya ahkam alhakimin. Kwa usijione wewe pengine una nafasi kuwaweza kumfanya mwenzako chochote kile ukamfanya, hawezi kukurejeshea chochote, ukaona sasa hii ndiyo nafasi, wacha ni mdhulumu, kwani atafanya kitu gani? Ukawa mdhulumu mwenzako. La, hayaishi hapa. Ikiwa Allah ambaye ni muweza wa kila kitu ajiharamishia nafsi yake dhulma, kisha akawaambia nini, na nyinyi pia mmewaharamishia dhulma, msidhulumiane. We mwanadamu nani shekhi? Tena bila ya kujali bwana, dhulma wafanya ujali shekhi. Leo imekuwa watu kudhulumiana katika mali zao ni jambo la kawaida tu, bali wewe ukiwa dhalim basi wewe waonekana ndiyo mwenyewe, alafu tohurika na mambo duni thamani ya kidunia. Leo je, udhulumu hiki, udhulumu kile, udhulumu mashaallah, baada ya siku mbili na gari kubwa tembea nayo, dhulma. Pengine amuibia huyu, amuibia yule, amemchezea huyu kwenye mali yake, amemchezea yule, ajiona mwerevu kwa ajili ya kuishi miaka 10 peke yake katika hii dunia. Yani baada ya ule wizi aliofanya yote, kumbe ana miaka 5 6 yuafa, kisha yuondoka duniani amebeba dhulma. Waqad khaba man hamala dhulma. Do, kule mbele kuna hesabu nzito sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walwajibu ala wadhālika min kamali adlihi jalla fi ula. Allah amejiharamishia dhulma, na hii ni kwa sababu ya ukamilifu wa uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Harrama ala nafsihi dhulm fala yadhlimu ahadan. Allah amejiharamishia nafsi yake mwenyewe dhulma, hamdhulumu yoyote. Wala yakhafu ahadun minhu dhulman wala hadma, wala hakuna yoyote aogopa au aogopea kudhulumiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala au kupunjwa katika mema yake. Waman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu dhulman wala hadma. Hupunjwi mbele ya Allah, usiogope. Mizani yako itawekwa vile vile ulivyofanya amali zako, bali kitabu chako utapewa, na wakosefu watasema ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Siku ile ambayo faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Hata likawa lile jema ndogo kiasi gani, umetabasamu tu kwa uso mwenzako, utaona kwenye kitabu chako. Na lile ovu likawa dogo kiasi gani, utakwenda kuona katika kitabu chako. Allah hadhulumu yoyote katika waja wake, na hakuna yoyote ana hofu kuwa mbele ya Allah atadhulumiwa. Qala waja'alahu baina al-ibadi muharraman, Allah kajalia dhulma baina waja wake ni haramu, haifai bwana. Sijui wale wenye kudhulumu wakisoma maneno haya hawasutiki katika nafsi zao, lakini wakati mwingine kalla bal rana ala qulubihim, kuna ile kutu ikishafunika ule moyo, waweza kusoma maandiko kama haya hata habari huna. Najua ule moyo wakati mwingine huwa mgumu Kiasi cha kuwa mpaka mtu akiambiwa maneno kama haya ya kutisha, habari ana kawaida tu. Dhulma kitu kibaya. Walwajibu ala alibad an ya'rifu hurmata adh-dhulm wa khuturatahu, ni wajib juu ya waja kujua uharamu wa dhulma na hatari yake, wasua maghabbatihi wa 'idhama 'aqibatihi, na mwisho wake mbaya na ukubwa wa ubaya wa mwisho wake, wa annahu amrun muharramun, na kuwa ni jambo limeharamishwa, haramahu Allahu azza wa jalla, ameliharamisha Allah azza wa jalla. ويعاقب عليه العقوبة العظيمة، العقوبة العظيمة na taadhibiwa adhabu kubwa, والعذاب الأليم yenye kuumiza. يقول الله سبحانه وتعالى ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون, usidhanie kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameghafilika, hayaoni wanaoyafanya madhalimu. Usidhanie hivyo hata siku moja. Wakati mwingine mtu yadhulumu yadhulumu yadhulumu, kisha jiangalia, mbona mambo yangu yanyooka hivi, mbona mimi naona kila kitu changu kiko sawa. Wasema ati ukidhulumu alafu wewe sijui utafanywa nini. Ngoja, amedhulumu amedhulumu mpaka amefika daraja sasa, pengine amedhulumu mali zake, ashakuwa tajiri, kisha uliza mbona sioni? Ngoja ushukue na jipu wewe. Ona mtu ashukue na jipu la paje hivi, ambiwa hii dawa yake iko Ujerumani. Wasafiri wenda kule, kila dawa haifanyi kazi. Kumbe kuna jamaa amemuombea dua huko, alimdhulumu akamwapiza, ashukue na kijipu asipoe. Mbona natoa mfano tu kuna watu wako hivyo, wana vitu, yani vitu kidogo hivi kisha chamuumiza. Sasa huyo atakwenda huku, atakwenda huku, atakwenda huku, mara tikiti huko sijui ngapi, mara tikiti milioni zimekwenda, mara huku kwenda huku. Haya, ameambiwa ni kensa hiyo. Kwa hivyo wewe utahitaji ubakie nchi ya Thailand kwa mwezi mmoja, watibiwa tu wewe. Haya, anza kuchomwa kule, endelea endelea endelea. Si watu wote nasema wao dhalima, kuna wengine ni mtihani amepata. Sasa huu dhalimu aona zatoka tu zatoka tu zatoka tu, mpaka zile nyumba alizozijepa jepa huko anza kuuza moja moja, hauza zikiwa zimbaki basi akafulia mbali kule. Wale warathi wale wanaorithi hawana dhambi wao, hawajui kama ule amedhulumu. Kwa hivyo wazichukua halalan tayyiban, sijui muelewa. Yani wale warathi wale ni halali yao, sisi urathi, lakini hisabu yote ya dhulma enda kwa nani? Kwa yule aliyechuma kwa dhulma. Wewe wabeba dhulma yote, wenzako wajakula halalan tayyiban, hawataulizwa kuhusu ile dhulma, na wewe enda na hisabu yote ya dhulma. Wale wala halal, manake ni warithi, hawajui udhulumu, umeiba, ufanya nini. Alikuwa babako wewe wajua ni injinia serikalini, eh? Alikuwa babako wewe wajua ni waziri, kumbe ilikuwa barabara ikijengwa yatengenezwa orodha nono na pana. Nasikia hii barabara hii yataka milioni 100, kumbe milioni 10. Kisha jamaa piga na zile 10 pia na zake, si zile 90 zishakwenda, na zile 10 pia zajepwa, aondoka nazo. Au na sahali yeye wapata tuchukua. Wajua saa nyingine mtu achukua kama kichai, aweza kuwekwa katika cheo cha kiserikali akaona yuwala zile senti paka mbona zaja haraka hivi, lakini hajui kesho anabeba hesabu gani. Wajua hakuna kitu kibaya kama kudhulumu, ukawekwa na kiongozi wewe ukapewa cheo kuwa wewe nifanyie kazi fulani, kisha ukadhulumu, kwa sababu dhulma ile si mtu mmoja, dhulma ile umedhulumu umma ulioko chini yako. Kwa siku ya kiyama, wakati wale waliodhulumu wengine mtu mmoja mmoja wasimama kizimbani na mtu mmoja, wewe utasimama na umma mzima. Umma bwana, maelfu na maelfu ya watu wakao upande mmoja wakushtaki wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa wafurahi hapa, mheshimiwa, ala mheshimiwa, kisha wazipige, sio? Haya, huko sasa Sasa kuna watu waweza kuchukuliwa na kiongozi akaaminiwa, akaambiwa wewe na kuweka katika sekta hii, utaangalia mambo ya wakulima, wale wakulima watakoma. Utawapelekea hizi mbolea na nini. Jamaa wajipa mchezo mbali. Wilbaro moja 700,000. Wilbaro bwana 700,000. Inaandikwa hivyo. Kisha kwa mwanzo hizi ziweke kando sasa, na hizi ziweke kwa huyu, na hizi ziweke hivi. Wasayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun, watajua waliodhulumu ule mgeuko watakaogeuka siku hiyo. Kwa hizi dhulma zimekuwa leo ni nyingi, watu hawazingatii na kujua kuwa annahu amrun muharramun haramahu Allah azza wa jalla, na kuwa tawaadhibu wenye kufanya hivyo. يقول الله سبحانه وتعالى وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ويقول الله سبحانه وتعالى إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق. Lawama ipo kwa wale wanaowadhulumu watu na wanafanya jeuri katika ardhi bila ya haki. Ulaika lahum adhabun alim, hao watapata adhabu iliyo chungu sana, adhabu chungu sana. Wal ayatu fi hadha al-ma'na kathira, na aya zilizokuja katika maana haya, hizi aya zilizotajwa hapa ni nyingi sana za kutukataza kutokamana nini na dhulma. Wadhulmu dhulumatun yawm al-qiyama, na dhulma ni viza vingi siku ya kiyama, si kiza kimoja, vingi, dhulumat yawm al-qiyama. Yati almu'minuna yawm al-qiyamati yas'auna bianwarihim, watakuja waumini siku ya kiyama katika sirat, wapita haraka kwa nuru Allah atakayowapa. Wayati adh-dhalimu dhalika al-yawm mutakhabbitan fi dhulumati dhulmihi, na atakuja dhalim siku hiyo hajui anakoelekea, yuko katika viza vile alivyovibeba huko duniani. روى البخاري ومسلم في صحيحيهما عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الظلم ظلمات يوم القيامة. Hii dhulma yonoidhulumu kesho vitakuwa ni viza vingi sana siku ya kiyama, kiza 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 siku ya kiyama. والظالم الذي اقتطع بظلمه من حقوق الآخرين شيئا ولو كان قليلا أو نزرا يسيرا فإنه يأتي يوم القيامة يحمله على عاتقه. Maneno yatisha sana. Ona huyo dhalimu aliyedhulumu haki za wengine, hata kama ni kitu kidogo hivi, ona ni kitu kidogo hivi, atakuja siku ya kiyama amekibeba kwenye mabega yake kile alichomdhulumu mwenzake, atakibeba, watu wote wamuone yule dhalimu mkubwa yule, ala la'natullahi ala dhalimin, yule pale dhalimu, atajulikana mdhalimu mpaka akiua, hata akiua pia siku ya kiyama atashikwa mkono na yule aliyemuua, aende na yeye mbele ya Allah, ya Rabbi sal hadha limadha qatalani, muulize huyo, ya Rabbi, kwa nini aliniua mimi duniani, huyu nimfanyaje mimi huyu aniua huyu duniani? Muulize huyu, wewe waridhia lipi? Yachukuliwe maovu yake ubandikwe na wewe, mema yako apewe yeye, atiwe peponi motoni. Si mchezo. Wayutawaquhu khizyan lahu yawm alqiyamati baina al, atafungwa kwenye shingo yake, zunguke ile dhulma, kila alichodhulumu kitafungwa kwenye shingo yake, iwe ni khazai mbele za watu na aibu na fedheha mbele za watu siku ya kiyama. روى الشيخان في صحيحيهما عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من ظلم قيد شبر من الأرض. Shiburi moja ni hivi kwenye kidole cha gumba hiki mpaka kidole cha kati, shiburi moja hivi. Mwenye kumdhulumu mwenzake shibri moja tu hii ya ardhi. Leo watu waiba ardhi eka ngapi? Wacha shibri, kwa maeka watu waibiana. Sikia watu wankatana mapanga sijui mali gani, nini sababu? Ardhi.
Mwanzo leo ndio wizi unaoendelea sana katika mujtama, wizi wa watu kuibiana ardhi. Waweza kwenda mahali wasikia mtu amenunua nyumba kwa pesa zake za halali, akapelekewa kila kitu na makaratasi yako tayari kila kitu, akimaliza mbona yule jamaa alikuwa ni conman bwana, zile pesa zako zimkwenda bure, yuko wapi? Ashapotea. Ama umuona yule pale akwambia twende kotini, twende kotini. Kwa nini bwana? Kule ashafanya tazwiri ya makaratasi, ashafanya mabalaa na nini, ama kesi yako mengi tu kwenye makoti. Ukaona watu watano wa sita wameuziwa ardhi moja na wametoa pesa zao wakadhulumiwa, wakutana kotini, wewe kesi yako ni ardhi fulani, mimi pia ni hiyo, mimi pia ni hiyo. Hii ziko kesi kama hizo nyingi, wala usishangae. Na mwerevu yuko pale bwana, angalia tu, yeye ndio bwana mkubwa, mwerevu yeye. Sasa ikiwa shiburi moja peke yake ukidhulumu, wafanyiwa nini? Qala tuwiqahu min sab'i aradhin, atafungwa kwenye shingo yake ardhi saba azibebe yake. We gunia Kongowea huwezi kulibeba wale la viazi, ukapewa gunia moja la viazi kwamba habeba, huwezi kubeba, utakwenda kubeba ardhi saba kwenye shingo yako hiyo, wabandikwa nayo hivi. Itakuwaje? Mtaona siku hiyo. Si mwajua nyinyi, fulani yule anamdhulumu fulani ardhi yake fulani. Huyo ndo mfano. Ukimwangalia muangalie vizuri. Mimi nikiwaona nitawaambia, nikimjua fulani dhalim nitawaambia angalia, wewe ungeanza Kongowea pale pole pole, anza mazoezi, nenda pale, beba magunia saba saba hivi, kama wewe, kama uwezi mregeshee mwenzako, mregeshee mwenzako. Nenda pale Kongowea katafute gunia saba la viazi vile vinjaa kilo 70 70, uangalie waweza kubeba nusu tani kwenye kichwa chako. Kwa nini ujitie kwenye dhiki siku ya kiyama uende ukabebe ardhi saba kwenye shingo yako? Utaweza wewe? Hii tamaa kwa ajili ya dunia ya miaka miwili mitatu utakufa. Wenda umdhulumu mwenzako bwana, ya nini? Na kuna wengine wadharau ardhi mpaka wa mwenzako, usiingie hata shiburi moja, nusu shiburi usiingie, ni yake bwana, ni yake, ni yake, mwachie mwenyewe bwana, haki yake bwana. Ay annahu yati bihadhihi al-aradhi allati akhadhaha dhulman, siku hiyo atakuja na zile ardhi alizochukua kwa dhulma. Yahmiluha ala unuqihi yawm al-qiyamati ila sab'i aradhin khizyan lahu yawm khizyan lahu baina al-alamin. Siku hiyo atakuja na hiyo ardhi aliyodhulumu, si eka moja itakwenda ardhi saba zote zote juu mpaka chini, abeba, abebeshwe shingoni mbele ya walimwengu wote wamuone yule dhalim. Madhalim. Siku hiyo kutakuwa na vituko, subhanallah. Siku ya kiyama itakuwa la kumbe kumbe kumbe. Watu wajisahau sana, wengi katika watu wamejisahau. Hasa mtu akishapata wasta, cheo katika huu ulimwengu, wewe aweza kufanya anavyotaka, asiambiwe chochote. Kwani wampita wangapi? Wewe utakuwa zaidi ya Firaun. Wewe utakuwa zaidi ya Firaun katika dhulma alizozifanya katika hii ardhi. Haiwapi? Si watu wamsoma tu kwenye Quran, wa Qaruna wa Firauna wa Haman, asoma katika Quran tumsikie. Yuwapi? Allah akakutajia mifano aina mbalimbali ya watu waliodhulumu na dhulma haikuwafikisha kokote. Chunga sana, chunga. Kilichobakia inshallah tutakimalizia katika kikao kitakachokuja biidhnillah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.